Katibu ni mtendaji. Yeye kazi yake ni kupokea maelekezo ya vikao halali vya taasisi. Mkutano mkuu unapokutana kuna maelekezo unatoa, lakini chini ya mkutano mkuu tulikuwa na bodi ya uongozi ambayo kwa mujibu wa katiba sasa hivi inakuwa kamati ya utendaji. Mkikaa kwenye kamati ya utendaji, katibu kazi yake ni kuwasaidia kamati ya utendaji kujua mambo yanayoendelea na kamati ya utendaji ikafanya uamuzi. Sasa unapokuwa katibu, wewe kazi yako ni kutekeleza yanayoamuliwa na vikao ndani ya taasisi. Muda wako mwingi lazima uwekeze katika kutekeleza. Ukiwa mwenyekiti, muda wako mwingi unautumia kufikiri na kutafakari jinsi taasisi yako inavyokwenda. Sasa nataka kupata muda wa kukaa sasa, kukaa chini kutafakari kuendesha taasisi badala ya kufikiria kutekeleza tu. Kwa hiyo nitapata nafasi tofauti, ukatibu na mwenyekiti vitu tofauti. Zote ni nafasi za uongozi, lakini zimewekwa kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti wenye fursa tofauti, role tofauti, au niseme role kwa maana ya Kiingereza, yani wenye nafasi tofauti za utekelezaji katika taasisi. Nikiwa mwenyekiti, mawazo yangu, dira yangu, fikra zangu ninapozileta zinakuja na nguvu tofauti na ninapokuwa katibu. Katibu nakuwa katika nafasi ya kutekeleza, na hata nikiwa na jambo lazima nipeleke katika mifumo liende lifike. Naam, nikiwa mwenyekiti ni hivyo hivyo, lakini nafasi ya mwenyekiti kushawishi watu wakakubali ni tofauti na ukiwa katibu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tapata nafasi nzuri zaidi ya kushawishi zile zilizokuwa fikira zangu kwamba sasa zitekelezeke. Miaka 12 ya kuwa mtendaji wa taasisi mimi nadhani inanitosha. Wahariri ni taasisi ya wahariri ni delicate. Ni taasisi ambayo kama glass, ukifanya kosa dogo tu unaweza ukashtukia haipo. Udhaifu wa taasisi yetu ndio uimara wake. Hapa tuna taasisi yenye vichwa na mawazo tofauti ambayo ndio utajiri. Badala ya kutazama mawazo tofauti kinzani kama tatizo, tunapaswa tuyatazame kama fursa. Tunapokuwa katika mijadala wakati mwingine unaweza ukaona hata katika uongozi wetu wakati mwingine uongozi ulikuwa unatikiswa na mijadala. Mimi nadhani kwamba kutikiswa na mjadala ni udhaifu. Ukiwa kiongozi, kazi ya mkuu wa taasisi kama mwenyekiti ni kusikiliza. Kusikiliza mawazo yote. Ukasikiliza, ukasikiliza na kila mtu akasema, ukasikiliza na mwishoni mwa siku ukaja na mwafaka ambao unazingatia mawazo ya wale unaowaongoza. Na mawazo ya unayoongoza, unaongoza watu sasa hivi 110. Inawezekana mawazo yote yasipate nafasi kwa wakati mmoja. Lakini je, unaweza ukapata mahali pa kuanzia kwamba tuna wazo la Bwana X tutaanza nalo na wazo la Bibi X litakuwa la pili. Tuna nafasi ya miaka 4 hapa. Inategemea yale mawazo unayachukua vipi, unayaweka katika utekelezaji. Kwa hiyo udhaifu mkubwa wa TEF ambao pia ndio uimara wake ni ile cross section, ule wingi wa wahariri na background na wanakotoka. Tuna wahariri wanatoka katika vyombo vya habari. Hapa nikupe mfano. Sisi hapa tuna wanachama. Juzi tumemtoa mwanachama wa TEF ambaye amewahi kuwa kiongozi wa TEF kuwa katibu mkuu wa CCM, Daniel Chongolo. Hapa tuna watendaji wengi wako serikalini. Hiyo inaonyesha kwamba TEF ni tanuru la fikra na tafakuri. Yaani watu walioko ndani ya taasisi yetu wanaonekana kwamba wanafaa kuongoza taasisi zingine. Huo ni upande mmoja, ndani ya serikali, ndani ya mashirika ya umma, wengine wameteuliwa, wengine wamekwenda kugombea ubunge, wengine wako katika opposition parties. Yale mawazo kinzani, unapokuwa na mtu aliyegombea uongozi kupitia ACT Wazalendo, alafu ukawa na mtu aliyegombea uongozi kupitia CCM, unaweza ukawaweka pamoja. Hawa huwezi kuwapata sehemu nyingine, utawapata kanisani ama msikitini, kwa sababu huko huwa hakuna vyama. Kwenye TEF tunawapata. Swali, tunatumiaje fikra zao kuvusha taasisi yetu? Ndio jambo la msingi sana, kuunganisha mawazo yao, wajione kwamba wao they are professional, yani wao ni wanataaluma zaidi kuliko hizo background walizonazo, kuliko iwo uasili wa vyama vyao, uasili walikozaliwa. Tuna vyombo hapa, vyombo vya kidini, tuna Radio Heri, ni radio ya Waislamu.
Mle mle tuna redio Upendo, ni redio ya Wakristo wa Luteri, tuna redio, kuna mhariri wa redio Tumaini, vyombo vya Wakatoliki, lakini wote wako ndani ya TEF. Tunawatumiaje hawa kupata mawazo ya kujenga taaluma? Sio mawazo ya kujenga dini zao na madhehebu yao, lakini tukatap hiyo brain walionayo ambayo waumini wao waliona wanafaa kuongoza hivyo vyombo, tukaitap ikawa nguvu yetu ya TEF. Nadhani hapo ndipo uimara wetu ulipo na ndipo udhaifu ulipo. Ukienda vizuri mnakwenda mbali, ukienda vibaya TEF imekwisha na imeondoka. Ni swali jema sana. Katika kwanza, wakati nakuwa katibu wa TEF, kwanza ni kutengeneza nafasi ya ukatibu. Kabla ya hapo katibu hakuwepo. Nafasi ya TEF ya ukatibu TEF ilitengenezwa baada ya performance yangu kama karani, niseme nilikuwa karani aliyekuwa anaandika minute wakati viongozi wanakwenda kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ikaonekana kwamba bwana huyu bwana sasa afanye kazi ya ukatibu. Kwa hiyo nimekuwa katibu kabla nafasi ya ukatibu haijaingizwa kwenye katiba. Baada ya kuja kuleta mabadiliko ya katiba, ile kamati ilipoundwa ilikuwa inaongozwa na Balile, wakati ule alikuwa ni mwanachama wa kawaida tu, na kina Mike Mande nakumbuka na wengine. Wao wakaja na mapendekezo kwamba bwana TEF itakapo tunapobadilisha tunafanya mabadiliko ya katiba tuwe na katibu na awe na msaidizi. Kwa hiyo yale mabadiliko na walifanya kwa sababu ya kuona kwamba kuna mtu anafanya kazi hapa ya katibu, lakini hana mandate ya kikatiba ya kufanya hiyo kazi, ila yupo kwa sababu ni mjumbe wa bodi, lakini kuna kazi anapaswa kuzifanya. Kwa hiyo mimi nasema najivunia kwamba uwepo wangu ulionyesha umuhimu wa hiyo nafasi kuwepo. Tukio la kuandamana kupinga kufungiwa kwa MwanaHalisi lilitugawa. Wako hariri walidhani kwamba tunaunga mkono kile kilichoandikwa na MwanaHalisi, lakini sisi kimsingi tulisema hatutaki kwenda kwenye content MwanaHalisi waliandika nini. Tulitaka kusema hivi, utaratibu wa serikali kufungia magazeti haupaswi kuwepo. Kama MwanaHalisi wamekosea, waitwe mezani, kuwe na mfumo huru kwamba MwanaHalisi anaulizwa, wewe umefanya 1 2 3, anajitetea, na yule anayeamua kama serikali mlalamikaji anakuwa upande mlalamikaji. Serikali haiwezi kuwa mlalamikaji ikawa ndio mshtaki ikawa ndio mtu wa hukumu. Na hii tumeendelea kuipigania mpaka leo, hata kama we are not yet there, hatujafika pale tulipofika, lakini naamini katika uhai wa jukwaa kuna mambo mengi tumeyafanya. Tumepita katika kipindi kingine kigumu ambacho mwenyekiti wangu sasa akiwa ameshachaguliwa na mimi ni katibu wake wa kuchaguliwa, Absalom Kibanda, aliumizwa, akapigwa, akaumizwa, akafanywa alivyofanywa, akapoteza jicho. Tuliumba sana. Na wakati ameelezwa Afrika Kusini, aliyebaki hapa kama kiongozi nilikuwa mimi peke yangu. Wakati huo hatukuwa na makamu mwenyekiti, ilikuwa ni katibu na mwenyekiti na wajumbe wa bodi. Lakini katika kipindi hicho tumepita salama, tunamshukuru Mungu, Absalom alipona na amerudi, tumeendelea. Lakini tu wakati tunaanza tulikuwa tunatembea barabarani, tukifika ofisini kwako Bwana Katimba pale, tunaomba meza na kitu tunakaa. Leo hii tuna mahali ambako tunaweza tukasema watu wakija ofisini watapata huduma. Tulikuwa hatuna watumishi. Tulikuwa wakati tunaanza tulikuwa katibu peke yake. Naenda pale Tanzania Daima, mwenye Kibanda akiwa ni mwalimu mtendaji, anafanya kazi zake za kiuhariri, akimaliza ananipisha kwenye kompyuta yake, nifanyia kazi zangu pale. Nikiwa Mwananchi pale nafanya kazi zangu pale kwenye kompyuta Mwananchi ndio nafanya, ndio ilikuwa ofisi yangu. Lakini nakiri hata mratibu ambaye yuko sasa hivi hapa ofisini, wakati anatakiwa kuja kufanya kazi hapa, kuonana naye mara ya kwanza alinifuata Mwananchi. Hatukuwa na ofisi. Lakini tunawashukuru MCT wakati ule wakatuwezesha, tukawa na uratibu, tukapata nafasi ya kuwa na mratibu, tukapata ofisi, na hatimaye leo tuna uwezo angalau tuna mahali pa kukaa, tunao wafanyakazi watatu tunawalipa kila mwezi, mratibu na mratibu msaidizi na mhudumu wa ofisi, ambapo hata nikiondoka leo kama sio mimi amekuja Katimba ndio katibu, anajua ana mahali pa kuanzia. Tulikuwa hatuna mifumo hata ya fedha. Wanaambia watu, tunakumbuka wakati fulani tulienda Tanga kwenye mkutano tukaidhinishiwa hela nyingi kuliko mahitaji. Alafu watu wote walitunisha wakaondoka, tukajikuta tumetumia hela tumebaki na milioni 15 mkononi. Wanawaambia kiwango cha uaminifu wa kutumikia taasisi Ningeamua zile hela kuzitumia ningezitumia, lakini alafu ukishazitumia kesho unaenda kuomba. Kwa hiyo tukajadiliana na mratibu aliyekuwepo kwamba hela zimebaki, imekuwaje? Tuli overestimate. Na wale waliotuidhinishia ambao ni bodi hawakufikiria huko. Tukachukua zile hela zote tukarudisha wapi? Kwenye account bank. Kwa hiyo niseme kuna mahali tulikotoka, tulikuwa hatuna kitu, lakini sasa tuna kitu. Hata watakaokuja, hata kama sio mimi, wana mahali pa kuanzia. Hiyo tunadai kwa mfano kama sheria au tunadhani kwamba mambo hayako sawa sawa, waandishi wanapigwa pigwa na polisi, wako wawili wanaweka ndani. Wakati mwingine katika mazingira kama haya mnafanya kitu kinaitwa engagement. Mnakwenda serikalini mnawaambia, bwana, sisi tunaona hapa pako sawa, IGP, hebu tusaidie, kwa nini polisi wako wanapiga waandishi wa habari? Kwa hiyo mnafanya mazungumzo, mnazungumza, inafika mahali mtakuwa na program za kusaidia polisi waelewe wajibu wao na waandishi wafanye kazi yao. Mzee James Mpinga, mwandishi wa habari nguli, aliwahi kuniambia hivi, ukienda polisi na waandishi wa habari hawezi kuwa kundi moja. Wote ni watu na wote ni wanadamu, lakini hawezi kuwa kundi moja. Kwa sababu ukiwakuta wamekaa hapa nje kwa pamoja pasipo kujua nani nani, ukisema chuchumaa chini, polisi wote watachuchumaa. Waandishi wa habari watauliza kwa nini? Kwa sababu makuzi ya polisi ni kutii sheria, makuzi ya waandishi wa habari ni kuhoji. Kwa hiyo si dhambi mwandishi wa habari kuhoji kwamba unaposema tuchumae chini kwa nini? Yaani walio kwa nini uje hapo utuambie kuchumaa chini? Hapo tunapiga story chuchumaa chini. Alafu tuchumaa. Je, tukichumaa ndio tukapigwa risasi vichwa vikapasuka? Kwa nini tufikirie kwamba sisi ukisema chumaa chini tukimbie? Kwa sababu katika kukimbia unaweza kurusha risasi tukakwepa. Kwa hiyo niseme uhusiano wetu, tunafanya kazi na serikali sana tu katika mambo mengi, lakini hatujawahi kuaminiana 100% kwa sababu, na haitakaa itokee, kwa sababu siku zote walioko serikalini wanaotazama sisi kama watu fulani hivi ambao tunataka kutikisa utawala wao, japokuwa hatujawahi kukaa mahali popote tukapanga. Ila implication ya kazi yetu, ukiandika ufisadi wa taasisi fulani ukauweka pale, hata kama ni ufisadi uliandikwa kwa CAG, ukaufanyia uchambuzi ukaonyesha kwamba hiko hivi, yani bosi wa taasisi anadhani kwamba sasa wewe unamtafuta wewe. Hata kama unatafuta kuonyesha kwamba hapa kuna kasoro, yeye atafikiria kwamba nyinyi waandishi wa habari mnamuinda. Katika mazingira hayo, kwa sababu sisi ni binadamu na wanawake serikali ni binadamu, tunafikaga mahali kunakuwa hakuna kuaminiana, lakini kwa sababu tunatumikia watu, lazima tufanye kazi pamoja regardless mazingira yote tunayopitia. Uhitaji mkubwa TEF, tunahitaji TEF moja yenye nguvu moja inayo nia mamoja. Tuna shida, kuna migawanyiko isiyo rasmi ndani ya TEF ambayo ni mibaya. Bora hata ingekuwa rasmi ukajua kwamba hawa wako kushoto, hawa wako kulia, lakini ndani ya TEF tu, ndani ya TEF kama wanachama kuna shida. Achilia mbali wahariri wengi ambao wako katika nchi sio sehemu TEF. Na hilo nayo ni ufa mwingine ambao lazima kama kiongozi mkuu utake interest kuondoa, kuhakikisha kwamba wahariri wote, hata kama sio wote 100%, lakini wahariri wengi waliko ndani ya vyumba vya habari, ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam wapo. Na ndio maana wakati mwingine wahariri walioko mikoani wanasema kwamba hilo ni jukwaa la wahariri wa Dar. Ni sawa eh? Sio jukwaa la wahariri Tanzania, kwa sababu sisi hatupo. Kwa hiyo tunapaswa kutafakari na kufikiria tena haraka sana jinsi ya kutoa fursa kwa wahariri walioko nje ya jukwaa la wahariri, kwa maana ya walioko nje ya Dar es Salaam, lakini pili walioko hapa Dar es Salaam ambako ni hub ya news, sababu Dar es Salaam bado itaendelea kuwa makao makuu ya habari Tanzania. Hata tungefanyaje hakuna mabadiliko. Yani wawepo ndani ya TEF ili tutakaposimama kutoa kauli kuhusiana na maslahi ya waandishi wa habari na maslahi ya wahariri, kila mmoja ahisi kwamba lile tamko ama hiyo kauli inamuhusu, badala ya kufikiria kwamba haya ni mambo ya wale ambao wako kwenye chama chao wakatupa majina hayo wanayotupa. Kwa lazima tutoke huko. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu moja, kauli moja na kunia mamoja, kwa sababu kinachotuunganisha sisi ni maslahi ya kitaaluma zaidi nje ya maslahi binafsi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.